Hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Twasifu milele Yesu, Maria na Yosefu.
Nisogee, mimi nivute kidogo.
Damu ya Kristo isiokoe roho zinazoteseka toharani.
Sasa kama sana. Yeah.
Ehe, naanza mimi alafu.
Milele.
Naam,
Salamu Malkia, mama mwenye huruma, uzima, tulizo na matumaini yetu.
mpendwa mtazamaji wa Facebook Radio Maria Tanzania, basi karibu hapa parokia ya Bikira Maria Mama wa Rozari Kitope kwa ajili ya kushiriki adhimisho la misa takatifu ya marehemu Padri Anselmo Mwang'amba.
Salamu, tunakusihi ugenini hapa na Maeva, tunakulilia tukilalamika na kuhuzunika bondeni mwa machozi. Haya basi, mwombezi wetu, tuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho wa ugeni huu tuonyeshe Yesu mzao mbarikiwa tumbo lako.
Lakini kabla ya misa basi kumbe tunaye Padri Richard Haki atatupa historia fupi ya marehemu Padri Anselmo Mwang'amba. Basi moja kwa moja tumkaribishe Padri kwa historia hiyo.
E mpole, e mwema, e mpendelevu Bikira Maria.
Padri, karibu.
Asante sana wapendwa katika Kristo na taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Litania Bikira Maria. Bwana utuhurumie.
Naitwa Padre Richard Haki, padre wa Jimbo Katoliki la Zanzibar.
Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie.
Basi leo hii tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya Padre Anselmo Mwang'amba ambaye tunahudumu katika jimbo letu la Zanzibar, na tukiweza kumfahamu tunayemsindikiza leo hii Mheshimiwa sana padre wetu Anselmo Joseph Mwang'amba ambaye alizaliwa tarehe 4 ya mwezi wa 6 ya mwaka 1948 mkoa Mbozi, mkoa wa Mbeya, na wazazi wake tunaye ni Baba Joseph Fuatanyuma Mwang'amba na Mama Veronica Shitete Mombela.
Kristo tusikie. Baba wa mbinguni Mungu, Mwana mkombozi wa dunia Mungu, Roho Mtakatifu Mungu, Utatu Mtakatifu Mungu mmoja, Maria Mtakatifu, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, Bikira Mtakatifu mkuu wa mabikira, Mama wa Kristo, Mama wa neema ya Mungu, Mama mtakatifu sana, Mama wa matumaini, Mama mwenye moyo safi, Mama mwenye ubikira, Mama usiye na dhambi, Mama mpendelevu, Mama mstaajabibu, Mama wa shauri jema, Mama wa Muumba,
Na safari ya wito ya Mheshimiwa Padre Mwang'amba Anselmo ilianza kwenye miaka ya 60 63 alipojiunga na seminari huko Sumbawanga, lakini mwisho akapata upadirisho wake mwaka 1981 katika Jimbo Katoliki la Zanzibar, akipadirishwa na Askofu Bernard Gabiliao, askofu mzawa wa kwanza wa Jimbo Katoliki la Zanzibar.
Mama wa Kanisa, Mama wa huruma, Mama mwenye utaratibu, Mama mwenye heshima,
Utume wa Padre Anselmo Mwang'amba umetukuka sana na amefanya katika parokia zote, na ni mapadre wa mwanzo kabisa wa waanzilishi wa parokia za mwanzo wa jimbo letu la Zanzibar.
Mama mwenye sifa, Mama mwenye enzi, Bikira mwenye huruma, Bikira mwaminifu, kioo cha haki, kikao cha hekima,
Ni padre aliyehudumu na kuhudumia Wakristo familia kwa familia. Ni padre aliyewafahamu Wakristo wake kwa majina na mahali wanapokaa, parokia zote alizokaa hapa Unguja na Pemba.
sababu ya furaha yetu, chombo cha neema, chombo cha heshima, chombo bora cha ibada, waridi lenye supu, mnara wa Daudi, mnara wa pembe, nyumba ya dhahabu, sanduku la agano, mlango wa mbingu, nyota asubuhi, afya ya wagonjwa, kimbilio la wakosefu, faraja ya wahamiaji, mfariji wa wenye uchungu, msaada wa Wakristo, malkia wa malaika, malkia wa mababu, malkia wa manabii, malkia wa mitume, malkia wa mashahidi, malkia wa waungama, malkia wa mabikira, malkia wa watakatifu wote, malkia uliyeungwa pasipo dhambi ya asili, malkia uliyepalizwa mbinguni, malkia wa Rozari Takatifu, malkia wa familia, malkia wa amani.
Kwa hilo anafahamika vizuri, na kwa kuwa alikuwa akiwaasa watu siku zote waweze kuilinda na kuitunza na kuipenda imani yao, kwani yeye alikuwa ni mstari wa mbele katika kupenda hiyo imani. Lakini zaidi ya utume aliofanya Padre Mwang'amba katika maisha ya sakramenti kwa waamini, Padre Mwang'amba amewagusa au amezigusa familia nyingi kwa utume wake ambao alikuwa anaufanya kwa kusaidia familia maskini, ambaye yeye mwenyewe alikuwa anajua kwa nguvu za Mwenyezi Mungu namna alivyoweza kuangaziwa na kuweza kuwapeleka watu wengi, wanafunzi wengi amewasaidia katika masomo na hata wengine pia amewagusa katika maisha yao kwa namna ya pekee. Kumbe leo hii tunakusanyika hapa parokia ya Bikira Maria Mama wa Rozari Kitope, ambapo pia ni sehemu ya maziko kwa mapadre, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii kubwa ya wito wa upadre wa Padre Anselmo Mwang'amba ambaye ametumikia jimbo la Zanzibar, ametutumikia sisi wa Kristo, ametutumikia hata sisi ambao mapadri tuliopadirishwa hivi karibuni. Amekuwa ni baba yetu ambaye ametuongoza vizuri. Kumbe basi leo tunakusanyika pamoja tukialikana sote tuweze kumwombea baba huyu, Mwenyezi Mungu aweze kumpokea kwake mbinguni.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Kwa pale ambapo hakuweza kuishi vyema kadiri Mungu alivyotaka, basi sala zetu ziweze kumtakasa aweze kuingia mbinguni.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu, tujalie ahadi zako.
Kumbe Padre Mwang'amba ameweza kuhudumu katika maisha ya kipadre kwa miaka 44, na mwaka huu, mwaka wa jubilei, tunatumaini tutembee pamoja na sinodi.
Ee Bwana Mungu twakuomba, tujalie sisi watumishi wako afya ya roho na ya mwili na kwa maombezi matukufu ya Maria Mtakatifu Bikira wa daima, tusumbuliwe na mashaka ya sasa, tupate na furaha za milele kwa Kristo Bwana wetu.
Aliishikilia sana na akatuwasa, lakini tangu alipoanza kuugua mnamo mwezi Mei mwaka jana, alipogundulika kwamba ana tatizo la uti wa mgongo, basi jimbo limepata kupeleka sehemu mbalimbali, kutibiwa Dar es Salaam, Kwa mashauri, wakiwa karibu sana na madaktari, matibabu ya karibu kabisa na ushauri wao, basi ilionekana kwamba kulikuwa na shida ambayo kiukweli kulingana na umri wake ilihitaji utulivu zaidi.
Amen. Kumbuka, Ee Bikira Maria mpole sana, haijasikilikana bado hata mara moja, kwamba ulimwacha mtu aliyekimbilia ulinzi wako, aliyeomba msaada na maombezi yako. Kwa matumaini hayo nakukimbilia wewe, e Mama Bikira wa Mabikira, ninakuja kwako, ninasimama mbele yako nikilalamika mimi ni mkosefu.
Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda huo miaka 44 aliyoweza kuhudumu katika jimbo letu la Zanzibar kama padri, kuhudumia sisi waamini kama mapadre, kuhudumia sisi mapadri wengine kama padri.
E Mama wa neema ya Mungu, usiyakatae maneno yangu, bali uyapeleke uyasikilize na kunitulizia.
Basi ni zawadi iliyotukuka. Tunawashukuru wana wa Mbeya, wa jimbo la Mbeya ambao pia wamekuwa nasi katika tangu ameanza kuugua, na wanafamilia wote, na sala zenu tunazoziomba sasa tulizielekeze kwake tuweze kumwombea huyu mzee wetu Padre Anselmo Mwang'amba. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Amina. Basi moja kwa moja, mpenzi mfuatiliaji wa Facebook Radio Maria, ni sisi tunapatikana kwenye ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria, lakini pia tupo Facebook pamoja na YouTube live. Hivyo basi nikukaribisha endelee kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kadri yatakavyokuwa yanakujia. Niliyekuletea matangazo haya ni mimi mwakilishi wa Radio Maria Jimbo Katoliki la Zanzibar, Sara Gabriel Kadala.
Finish, eh?